Ni mwanasheria anajua makubaliano haya yamewesha kufanyika nchini na Uchina toka mwaka 70. Tuna makubaliano ya ushirikiano. Hakuna siku ushirikiano una makubaliano yanayosema yanaisha sasa hivi au nusu saa. Ushirikiano ni makubaliano ya kudumu katika maisha, si ndivyo? Jambo la pili, wamekuwa wanasema sana, wanasema kwamba kuna mkataba usiovunjika. Sio kweli. Nyinyi ni wasomi na mwe mnasoma kama serikali ilivyotaka na kuruhusu ule mkataba, ule makubaliano yaonekane. Article namba 5.4 inasema makubaliano haya yataishi kwa miezi 12 baada ya kusainiwa ama baada ya kufikia mwafaka wa mkataba utakaokuja. Sasa kilichotokea pale, tumesema tunashirikiana na wawekezaji katika maendeleo ya sehemu mbalimbali ikiwemo bandari mbalimbali. Sasa yale makubaliano yanaenda kwenye mkataba ule, kwenye makubaliano yale yale, article namba 5.4 inasema tunakwenda, wao watatuletea proposal, mapendekezo, ni wapi tufanye ushirikiano na namna gani. Sasa yale mapendekezo ni kama vile kishika uchumba, hujaambiwa bado mahali. Nani amesema mahali itakuwa vipi? Hapana, sio kweli. Sasa ukienda katika kipengele namba 1.1b kinasema tutafanya makubaliano ya nia njema kwa pande zote. Kwa hiyo tunakuja sasa kukaa na kuamua, ehe, mnaleta shilingi ngapi? Itakaa kwa miaka mingapi? Kwa muda gani? Ehe, sasa mtatulipa nini? Sasa yale ni makubaliano yatakayofuata baada ya kuwa tumekubaliana tuko tayari kushirikiana na wewe. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo sio kweli kwamba tayari makubaliano ya mkataba umeshafanyika. Sasa mikataba itafanyika. Chini ya makubaliano yale kutakuwa na mikataba mingi, mingine itakubalika, mingine haitakubalika. Kila mkataba mingine na miaka 5, mingine 20, mingine 30, kila mkataba kutokana na mazingira yake. Na mwisho wamedanganya kwamba tunaenda kuwapatia ardhi. Ukisoma kwenye mkataba ule article namba 8b inasema wazi, makubaliano yote ya ardhi yatafuata sheria na taratibu za Tanzania. Sheria na taratibu za Tanzania ziko wazi na zitakazolinda ardhi ile. Kwa hiyo hakuna ardhi itakayoondoka kutokana na makubaliano yale, bali imekubali kabisa yenyewe itafuata sheria na taratibu za Tanzania. Sasa shida sana naipata kama mheshimiwa spika wetu, kama spika na kama mwanasheria, mlikuwa mnamuona alikuwa anamshangaa mchangiaji anapokuwa anapotosha. Sasa mtu taratibu, maana hamuelewi mtu anapotosha vipi kitu kimeandikwa hapa. Kwa hiyo mimi niona niongelee hili ili sisi wananchi, hasa Iyungwa, kwa sababu hapa ni kwetu pia, tuwe na uelewa kwamba wanatudanganya. Ardhi bado ni yetu, mkataba wa bandari haujasainiwa bado, na umesema utasainiwa kwa makubaliano ya nia njema baada ya wao kutuletea mapendekezo nini wanataka na sisi tuambie nini tunataka. Yote haya yatafanyika chini ya usimamizi wa viongozi wetu makini, wakiongozwa na rais wetu, wakiongozwa na spika wetu, ambao wote ni wabobezi katika masuala ya kimataifa na mahusiano. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na serikali yetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.